Naam, karibu sana mwanamichezo, hali gani na ujambo? Mimi ni Shabani Bushiri, tuko maeneo ya stesheni. Tumekuja kuzungumza na Uchebe, mzee wa Simba, mwanachama na shabiki kindakindaki. Tunajua siku za nyuma kuna mambo yametokea kwa wana Simba, yamewagharimu sana, yamewaumiza kichwa sana baada ya kupoteza michezo miwili ya klabu bingwa. Lakini sio hilo tu kubwa bwana, kwenye kikao mambo mengi yamekuwa yakisemeka kwamba Mangungu aliwakimbia wanachama. Nataka tuthibitishe, je, ni kweli aliwakimbia au ni kama watu wanavyozungumza kwamba hakuwakimbia bali alienda kujiosha mikono yake au kujisafisha, alivyorudi hajawakuta, aliwaambia wasome dua hajawakuta. Tufuatilie Ndaka Online TV na Ndaka Sports. Uchebe, za asubuhi mzee wangu.
Bwana, za asubuhi fresh, mambo ni aje?
Salama, umetulia?
Mimi niko poa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka asubuhi hii tuko njema, alhamdulillah.
Bwana, kuna maneno mengi yanasemeka bana kwamba mlikimbiwa kwenye kikao, mambo ni mengi bana, Mangungu aliwakimbia. Nataka nithibitishe, je, ni kweli Mangungu aliwakimbia au ndo maneno tu ya wanachama baada ya kuona wajibu maswali yao?
Kwanza niweke sawa ndugu mwandishi, mimi ni shabiki, bado sikuwa mwanachama. Bado fursa ya wanachama bado sijapata kulingana na mazingira ya Simba uongozi ulivyo. Natamani tuwe wanachama, lakini mfumo bado mfumo haupo rasmi.
Mfumo haupo rasmi, sijakuelewa unamaanisha nini? Sehemu gani ambayo unaona ina lose hadi baadhi ya mashabiki wakubwa kama nyinyi mnakosa kadi ya wanachama?
Tokea tukwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, si ndio? Ile mabadiliko yenyewe kutimia ili wanachama wapya waingizwe na wale wa zamani wapewe haki yao ya wanachama ya zamani, hayo haikuwa. Kwa hiyo jambo muda mrefu baadhi ya mashabiki walipiga kelele, lakini kitu kimekaa kimya. Tuache hayo. Tuje kwenye uasilia ambao Simba sasa hivi ambacho anapitia.
Anachokipitia Simba sasa hivi kwako unaona ni kama kitu cha aina gani? Maana watu wengi wamekuwa sana wakiwalaumu baadhi ya wachezaji, wengine wakienda zaidi mbali kumlaumu Pantev. Kwa upande wako unaona Simba kinachopitia ni hali ngumu kiasi gani kwa sasa?
Mimi nafikiri kila upande unapaswa kulaumiwa. Lakini mimi shida kubwa ipo kwa uongozi.
Kwa nini uongozi?
Na uongozi si mara kwanza. Huwa tunavumilia tuangalie msimu unaanzaje. Lakini mwisho wa siku msimu unapoisha unaisha msimu vibaya. Na hii nafikiri hata Fadlu aliliona. Ndio maana Fadlu mapema tu aligundua.
Kabla ya kuondoka Fadlu Davids mlikuwa mnazungumza sawa, aondoke tu Fadlu Davids tapata kocha mwingine, na alipoingia Pantev mlikuwa mnampingia sana kifua kwamba ni bonge la kocha, bonge la meneja atakuja kutusaidia Simba Sport Club. Lakini leo baada ya matokeo haya mnaanza kumkubali yale maneno ya Fadlu Davids, bora alivyoondoka ameondokewa na hii dhama. Pengine Fadlu Davids kitu gani alikiona kwa Simba Sport Club na ndio maana mapema sana alitimkia zake?
No, yani sijasema kwamba Fadlu alikuwa kocha mbovu au huyu Pantev ni kocha mbovu. Hapana. Sehemu yoyote kwenye timu kwa mimili mitatu: wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Mashabiki wao ni wa mwisho. Mashabiki yeye ni mchezaji wa 12 uwanjani. Si sababu yeye aingie kwenye vikao, afanye usajili, si ndio? Pati tatu hizi: uongozi, benchi la ufundi na wachezaji, si ndio? Naweza kaa benchi la ufundi likawa ina shida, kwa wachezaji kwa wana shida, shida ikawa kwa viongozi. Simba ukiangalia ina watu wengi, kila mtu ni kiongozi, si ndio? Ukiangalia historia zao ndio zinabeba Simba. Tuamini huyu, tuamini huyu, lakini kumbe naye huyu unamwamini, kumbe naye sio. Hii ndio shida ya Simba. Wale wale tu anatoka huyu anaingia huyu, huyu anatoka huyu anaingia huyu, si ndio? Kumwangalia nyuma, ndio maana kama kuna kitu nyuma alikifanya, na tumpatie nafasi. Ndio shida. Akiwa nje anasema mambo mengi sana kuhusu Simba, akiwa ndani aongei, anakaa kimya. Shida ni kwa Simba.
Kutokana na matokeo ambayo mmeyapata Simba Sport Club mechi mbili mfululizo za klabu bingwa kupoteza, lawama nyingi zipelekwe kwa nani?
Shida sio kupoteza. Mashabiki kupoteza kwenye kabingwa sio shida.
Shida ipo wapi?
Shida kama huku kwenye muhimili mkubwa huku hauko sawa, kule hata kupa nafasi kule kuendelea mashindano ni ngumu. Sababu gani? Sisi Simba tushapoteza mechi mbili mfululizo, lakini timu ilisimama, tumeenda robo finali. Lakini hii ya sasa hivi naona jinsi inavyoonyesha kuanzia kwenye uongozi, wachezaji mpaka benchi ya ufundi wako sawa.
Kwa mtavuka.
Simba hali mbaya. Simba hali mbaya. Kama ni mgonjwa yuko kwenye, nasema kwenye kiota kile sakamauti. Ya. Si ndio? Kwa muda wowote ukiambiwa naye ndugu yangu kula ubakishe. Muda wowote ngoma hii inang'oka. Subiri kwa pili.
Ndio ligi inarudi. Hapa ndio utajua kwamba Simba ina lillahi au vipi. Lakini kwa jinsi inavyoonekanika ni ngumu. Ni ngumu Simba kutoboa. Kama ina asilimia, basi 8% Simba anazo.
Baada ya kuwasili hapa, kocha Pantev yeye moja kwa moja amesema lawama zote mzilete kwangu. Unadhani kwa nini amejikingia kifua kwamba yeye ndo apelekee lawama zote na sio wachezaji wala benchi la ufundi?
Nani?
Pantev
Yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu, hamna mwalimu ambaye labda wengi kukubali matokeo ya uwanjani walimu ni ngumu. Lakini wewe tukiangalia mpira wa juzi ule, achana na mechi hapa. Mpira wa juzi ule ukiangalia. Yaani pale unamlaumu pale Pantev. So anaingia tu. Hata dakika mbili haijafika.
pata kadi
Achana kadi. Achana kadi.
anakosa.
Nafasi ya pili dogo yule mdogo kampelekea pasi clear chance. Kosa.
Lakini mechi ya kwanza mlisema kwamba aingize striker. Kwa nini anacheza bila striker? Akasikia maneno yenu mashabiki na baadhi ya wanachama ambao mlikuwa mnapaza sauti zenu.
Ya. Sawa.
Mechi iliyofuata akaanza na striker. Na striker wenyewe ndo kama vile ambavyo mnalaumu wengi. Nataka kocha afanye kitu gani ili baadhi ya mashabiki muelewe?
Ametujibu. Si ndio? Kocha ametujibu kwamba shida kumbe shida sasa si wachezaji.
Shida iko wapi?
Si umeelewa sijui. Mimi na msifu Pantev hakuwa kiburi. Kusema hapana, subiri niwaoneshe kwamba shida ya timu yenu sio mfumo, shida ya timu yenu sio striker, shida ya timu yenu sio wachezaji, shida ya timu yenu kuna sehemu timu ile ina maelekezo.
Sehemu gani?
Simba na maelekezo
Ina maelekezo kivipi ukisema na maelekezo?
kutoka kundi la watu wa nje. Si ndio? Simba ina maelekezo kutoka kwenye ile kundi kubwa la nyumbu ndio pale kwenye bodi na wale ambao wako nje.
Kundi la nyumbu na unanyesha njia panda. Ukisema kundi la nyumbu unamaanisha nini?
Wanasema nyumbu ndio mnyama pekee wanatembea makundi. Ukutoa wao siafu, wao pia nyumbu wanatembea makundi. Simba pale ndani pale kuna kundi kubwa. Kila mmoja pale anataka kuwa mamba. Mpira uendeshwe hivyo baba. Wewe umekaa nje ya timu, watu wako wafanye kazi. Si ndio? Sio wewe ndio kishawishi kwa watu kwa kuvuruga wale ambao wako pale ndani. Simba ndio walivyo.
Kauli ambayo inatafuna na Simba kwa sasa ni kauli ya msemaji wenu kwamba kuna timu itakuwa inagawa utamu kwenye kundi, lakini imegeuka kwa Simba Sport Club. Unazungumzia nini kusikia kauli kama hiyo?
Yeye kwenye Simba yeye ni mshereheshaji, ana haki ya kuzungumza kwa wakati huo, si ndio? Zile ni video zilikuwa miaka miwili tatu nyuma, si ndio? Hata yeye yuko kwenye ubora wake, si ndio? Leo imegeuka kwa watu wamkumbusha, sababu dunia sasa hivi ni kijiji, dunia sasa hivi kwenye mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo tunapozungumza maneno ukumbuke asije kukurudia. Pia alisema kama huna uwezo wa kuvuka makundi usitengeneze jezi. Msimu Simba jezi pia atengeneza, sio?
Na haina uwezo wa kuvuka makundi.
Je, uwezo upo? Kwa hiyo kauli yake inakwenda kumhukumu. Sio yeye tu, wapo wengi tu waandishi hawa wasemaji, si ndio? Kwa hiyo mimi simlaumu sana, alifanya kazi yake kama ni kiongozi wa Simba kwa sehemu ya uhamasishaji, siwezi kumlaumu kwa hilo, si ndio? Lakini tukija kwenye mzizi wa Simba huku kwenye uongozi, shida tumeona sarakasi za juzi, zile sarakasi
Sarakasi? Kumbe kulikuwa na sarakasi na msemo.
ambaye nilijua tu Simba toka Mo Dewji au sehemu ya uwekezaji wa Simba, Simba hajawahi kufanya mkutano hapo Diamond Jubilee, hajawahi kufanya mkutano, hajawahi kufanya mkutano Simba Diamond Jubilee au Super SMS, hajawahi kufanya. Hii kishangaa juzi, kwa nini mkutano wa Simba ufanyika Diamond Jubilee? Kwa nini? Sasa nijiuliza hii majibu
Hakuyapata. Au uyapata?
nimepata juzi, anasema ndio maana mkutano umefanyika pale.
Majibu yakoje? Majibu yakoje?
Sasa mbuni yule
Muni nani?
muuni wa kiongozi wetu, sio muuni bwana, mtu ana elimu yake yule, si yule Mangungu muhuni na baadhi ya watu wake na baadhi ya maafisa wa Simba wahuni.
Nani? Mo? Nani Muni? Nani Muni? Wauni. Uhuni wa Mangungu uko wapi?
Huwezi kuambia watu kivile bwana, basi uhuni yule na from where li bwana, hata wanafunzi shuleni mwalimu kafanya vile, wanafunzi wanaambia huyu bibi huyu mwalimu.
Kitu gani wajifunze uongozi wa Simba kwa uongozi wa Young Africans?
No, mimi sioni kama sehemu ya kujifunza kwa Simba na Yanga.
Kwa nini?
Kila mmoja afanye mpango yake. Iki ambacho Simba anapitia hata Yanga pia wali Kipitia.
Anazungumzia kwenye kwa sasa hivi kwenye uongozi kesha na mikutano ile wanataka kujifunza Simba kwa Yanga.
Mimi sioni pa kujifunza kwa Yanga, sababu Simba na Yanga ni doto akulwa. Hili liko Simba leo. Hili lipo Simba leo. Si ndio? Tuombe Mungu. Na hii dunia ni kijiji. Si ndio? Tuombe Mungu. Baada ya Yanga itamkuta. Sababu si miaka minne tu huyu. Miaka minne iliyopita.
Yanga amejipata sasa hivi.
Miaka minne iliyopita ndugu yangu wakilangusa kwamba walisema yule Mshindo Msolla ni Simba anafanya kazi kwa Mo, hatumtaki. Na mmoja anaangusa alisema mimi sivai jezi ya Yanga, si ndio? Maisha. Na Simba leo jezi anavaa Yanga sijajua. Si ndio? Sababu ya nini? Machungu. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa kwenye njia nzuri, wamesahau yale mambo yana vizuri.
Bwana, kuna kauli ambayo alisema Magoli kama sikosea, alisema kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna baadhi ya viongozi Simba Sport Club ikipoteza wanashangilia na kufurahia matokeo yale. Kutokana na mkutano uliopita pale, unaamini maneno yale?
Naamini, lakini ndani yake ndani kuna unafiki.
Kwa nini useme?
Sema kweli. Sema kweli.
Kwa yupi ambao unataka wewe usemwe?
Sema kweli. Itoe tu. Wewe kuna Simba? Itoe mwanga. Fulani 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 fulani. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni kadhaa kwenye nchi hii. Si ndio? Kama unaona mtu hafai, sema kweli. Mwambie jamani wa Simba wenzangu mimi mnafiki, lakini kuna unafiki zaidi.
Watamani siku moja waotoe mbele kabisa, yani wajaribu kuwaondoa kabisa ili timu ibaki salama kabisa.
Aseme tu kweli mimi mnafiki, lakini ndani ya Simba kuna unafiki zaidi.
Wanaonizidi.
Na nizidi fulani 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 fulani. Si basi yameishe, afu yeye akae pembeni. Sio ndio? Sio kiasi kwa si kuna watu, si wanajua Simba wako wapi? Na mmoja wao basi kama yeye sio mnafiki basi aseme wenzake mnafiki. Aseme mimi mnafiki mmoja hapo, lakini kuna wenzangu wanafiki zaidi. Sio dhambi.
Kwa timu yako mkikutana na unadhani mtatoka kweli?
Mpira wa Simba na Yanga mimi sasa hivi sitaki kuzungumzia.
Kwa nini?
Sasa hivi Simba na Yanga mpira unachezwa nje ya uwanja.
Kivipi useme nje ya uwanja?
Yes, umeona hii miaka minne, mitatu. Si ndio? Mechi inachezwa lakini dhahiri shairi mtu anapata nafasi sababu ya maslahi. Mechi ya juzi mechi inaenda kuamuliwa Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi Simba na Yanga mechi yao tunasubiri wenyewe waamue nani afungwe safari hii.
Uamuzi wapi?
Afungwe Simba ili aendeleze au Yanga afungwe Simba apate sehemu ya kujifariji.
Sijakuelewa, unasema kwamba mechi siku hizi naamliwa, kwamba mechi ya juzi pia iliamliwa.
Inaamua nje
Kwa nini useme hivyo Uchebe?
sababu hamna vita kubwa duniani ukitoa dini, si ndio? Ya pili ni vita ya kiuchumi. Simba na Yanga sasa wako kwenye biashara ya kiuchumi. Huku kuna kampuni fulani, huku kuna kampuni fulani, wote wako kwenye mpira, si ndio? Huyu yeye amekwenda kushika mzizi mkuu wa biashara, kawashika. Hao wote wako Simba ama wategemee kule biashara zao, unafanyaje? Lazima uwe mpole, maana kama hutaki timu yako wapate nafasi hii, unataka tupe point tatu uendelee na maisha. Ndio Simba kipo sasa hivi.
Uchebe, maliza kwa kusema neno moja kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Wanasema siku yote haki yako pambania ukiwa hai, si ndio? Pambania haki yako ukiwa hai. Tuwe wa kweli, tupambanie Simba kwa ukweli. Kama Mangungu mnafiki na wenzake, tuwaambie ukweli. Tusiwe leo hii timu matokeo mechi mitatu tunakuwa pole. Simba sasa hivi ilipo viongozi leo umeonyesha kwamba Mangungu na wenzake hatufai kwa Simba, hatufai kwa Simba. Kwa wana Simba wenzangu, hii sio kuliacha. Kila siku tupate nafasi ya kuzungumza, tuwaambie viongozi wetu, mnatukosea na tuvunjia adabu, hamtupi sisi mashabiki ile thamani, si ndio? Tunawaomba hawa mapenzi wa Simba wakubwa wabadilike. Njaa mbaya juzi, baada ya kwenda kwenye mkutano mnaenda kwa kweli, kwa maskini wa akili yule.
Shukrani sana Uchebe.
Kwa niwaombe mimi baadhi ya mashabiki wenzangu ambao wale sio wale njaa, pambana na timu yetu. Kweli msimu huu unaweza kuwa msimu sio wetu, lakini kwenye mpira yo yapo. Wasife moyo, msimu bado upo kwa kwenye ligi, pambane msimu huu kama kuchukua ligi kwa nafasi ya pili, nafasi ya klabu bingwa ipo vile vile timu nne, kwenda kwenye mashindano makubwa msimu ujao. Lakini kwa msimu huu sidhani kama nilivyoongea, Simba sasa hivi kwenye
Shukrani sana.
nashukuru sana.